Magavana wamefuja pesa, wananchi wanaumia. Nyinyi muko viongozi, nyinyi ndo mnatetea wananchi. Kazi kwenu, kazi kazi Kwenu.
Kwao, kwenu. Kaunti ya West Pokot imefanya ubadhirifu wa takriban bilioni 1.
Bilioni 1.
Do you know what a billion is? Hizo ni pesa za mwananchi wa kawaida.
That is a lot of money. Mambo vipi? Huu ni upekuzi ndani ya Dabaso Sultan. Mi nafahamika kama Dabaso Sultan.
And of course mimi hapa hivi ni TM Tobiko, kama kawaida mzee mzima, tukifanya maswala tofauti tofauti, tukichanganua maswala tofauti tofauti, ikihusika ni maswala ya kisiasa, maswala ya kielimu, maswala ya kiafya, kila kitu tunafanya upekuzi.
Tunaangazia kila sehemu, kila anga.
Kila anga.
Na leo hii sijui umeleta mtaani kunasemaje? Sikia gumzo huko watu wanaongea vibaya sana.
Mtaani mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Leo tukiwa tunazungumzia masuala ya kisiasa, leo nataka tuzame ndani ya kisiasa yenyewe. Na leo katika nikifanya fanya upekuzi wangu pale kwenye magazeti, niliangalia pale kwenye gazeti la Taifa Leo. Kulikuwa na headline pale.
Headline.
Ile kichwa cha gazeti ya leo ilikuwa inatisha sana.
Na wale jamaa kwa kuandika headline wale.
Ilikuwa inatisha sasa.
Achana nao wale.
Waogope wale watu. Wamesema kurunzi la EACC la wamulika magavana 11.
10 na?
11.
Hizo ni kaunti ngapi?
Kaunti 11. Ikiwa basi ni kaunti ya Kilifi, kaunti yako baba.
Hiyo yangu pia inahusu.
Kaunti yako baba iko hapo hivyo. Inaongozwa na Gideon Mung'aro.
Wana mchezo hao.
Kaunti ya Kiambu inaongozwa na Mutahi Kahiga. Kaunti ya Nairobi hapa jijini.
Sakaja huyu mwenyewe.
Kaunti huyu ni Johnson Sakaja.
Pia naye.
Kaunti ya Migori, Ochilo Ayacko. Wilberforce Ottichilo kaunti ya Busia. Alafu pia vile vile kaunti ya West Pokot, ile wanaita Pokot Magharibi, yake Simon Kachapin. Wamemulikwa wale magavana wote wamemulikwa pale. Kumulikwa huku,
Kabla tujasonga mbele, mtu anaweza kusikia kwa mara yake ya kwanza EACC.
naam, naam.
Hebu tufafanulie kiundani kidogo tu.
EACC kama kawaida kwa Mkenya, EACC ni tume ya kupambana na ufisadi, tume ya maadili na ufisadi.
Inahusika na mambo gani?
Inaongozwa na Daktari David Oginde. Na pia vile vile kuna yule katibu mkuu pale, katibu mkuu mtendaji. Anafanya pia kazi pale. Naam. Kwa hivyo ni tume tu ambayo inajulikana na Wakenya wote kwamba inapambana na kashfa zote za ufisadi na utovu wa nidhamu.
Kwa waheshimiwa.
Utovu wa kwa waheshimiwa wa masuala ya kisiasa, idara za serikali, hizi vitengo tofauti tofauti.
Waheshimiwa sana sana. Kabisa.
Naam. Kwa hivyo kile ambacho tulikuwa tunasema ni kwamba wale magavana 11 wamemulikwa. Kisa na maana ubadhirifu wa fedha zaidi ya bilioni 40.
Zaidi ya bilioni.
Zaidi ya bilioni 40.
Alafu Wakenya huku tunataabika.
Zimefujwa. Wakenya wanataabika sana.
Kule bilioni.
Kuna Naam.
Zaidi ya bilioni 40.
Zaidi ya bilioni 40 kwenda juu, zimepotea.
Zimeenda.
Ikiwa kwanza tukianza na kaunti ya West Pokot pale kwa Simon Kachapin, yule gavana, kwa mwaka wa kifedha, kwa sababu yani uchunguzi huu ama makachero wa EACC wamefanya uchunguzi kati ya mwaka wa 2017, wameanzia kule nyuma kwa Uhuru Kenyatta. Sasa hadi sasa hivi.
Hadi sasa.
Naam, wamefanya ule uchunguzi na wamepata kwamba kaunti ya West Pokot imefanya ubadhirifu wa takriban bilioni 1.
Bilioni 1.
Do you know what a billion is? Hizo ni pesa za mwananchi wa kawaida.
That is a lot of money.
Hizo ni pesa za Mkenya wa kawaida. Hakuna barabara.
Zimeenda kwa mfuko wa mtu hizo zote.
Hakuna barabara, hospitali, shule, miundombinu msingi tu za kumsaidia mwananchi wa kawaida hazijafanywa pale. Unaona?
Inasikitisha kwa kweli.
Inasikitisha sana. Kwa hivyo hizi kaunti zingine zote pia vile vile zinadaiwa pesa tofauti tofauti. Baba, nije kaunti yako ya Gideon Mung'aro.
Kaunti yao. Wanasema mng'aro wa maendeleo.
Mng'aro wa maendeleo.
Kafanyaje tena?
Mng'aro wa maendeleo anadaiwa shilingi milioni moja, milioni 104.
Milioni 100.
Milioni 104. Milioni 104.
Kidogo kuna inaitwa vitanzandimi.
Vitanzandimi baba.
Milioni mia moja na nne.
Milioni mia moja na nne. Hizi ni pesa ambazo zimepotea. Hakuna any accountability ambayo imefanyika pale.
Kinachonishangaza,
Naam.
Mimi natoka Kilifi County.
Naam.
Na kufikia mpaka sasa, yani ikilinganishwa tuseme Kilifi County na county tuseme kama ya Kwale, mpaka sasa yani kidogo Kwale wanaanza kutuzidi kimaendeleo.
Kwale ni pale kwa Fatuma Achani.
Achani.
Naam. Yule mama mchapakazi.
Angalia Kwale, yule mama mchapakazi wajua kila mtu apewe maua yake.
Naam. Apewe maua yake. Siku hizi naona Wakenya ni kupeana tu maua.
Apewe maua yake.
Hata Valentine inafika.
Kusema ukweli, hasa tukiangalia sana sana, wajua mimi ni mtu ambaye napenda sana michezo.
Naam.
Tukiangalia pale kwa Fatuma Achani, ameingia tu hana muda mrefu Kwale, lakini tayari ashasimamisha stadium kubwa.
Naam. Stadium kubwa sana.
Stadium kama mbili.
Naona pale kwenye Rashid Abdalla alikuwa amefanya ile tournament ya kwake ya Abdalla Super Cup.
Kama mbili. Yani kitu ambacho yani Kilifi County tunashindwa hata kuhost sherehe za kitaifa kama Jamhuri Day, Mashujaa.
Naam.
Hatuwezi host kwa sababu tutahost tuweke Kwale kwa sababu wana sehemu ambayo inaweza kuhost hizo sherehe, lakini Kilifi County hakuna uwanja hata mmoja.
Si juzi tulitokea Kwale, by the way. Juzi tulitokea Kwale. Naam. Ndio maana sasa kurunzi ya EACC pia imekuja kumulika shughuli hiyo yote, na tunatarajia kwamba kwa zile ripoti ambazo chairman mwenyewe David Oginde, Daktari David Oginde amemkabidhi yule mtendaji yule nini yule kaimu mtendaji yule wa EACC kwamba watafanyia kazi zile ripoti, kwa sababu kulingana na taarifa ambayo walipeana jana, takriban faili karibu 140, 140 files zimekabidhiwa pale kwa DCI.
Zifuatiliwe,
Zile faili ambazo ni za watu ambao wameshukiwa kwamba wamehusika na kashfa za ufisadi.
wametumika fisadi. Na hapa nimesikia kwa gavana Sakaja kuna pesa ilitolewa kwa makampuni kupeana bidhaa na hazijafika bidhaa mpaka sasa.
Naam. Gavana wa jijini. Naam. Kwa makampuni. Ile ilikuwa ni ile kampuni ya Nairobi Water and Sewerage Company. Ile sasa kuna ufisadi ambao unaendelea pale kulingana na ripoti hiyo hiyo. Wanasema kwamba kuna wale maafisa ambao wanafanya kazi pale wamepeana vyeti gushi, na pia vile vile wamedanganyana kwamba wamefika level fulani ya elimu ili wapate vyeo na hawajafika pale. Kisa na maana kwamba wanataka zile cheo.
Yaani imefikia hatua ya watu viongozi wanajali matumbo yao kuliko wananchi.
Naam. Wanajali matumbo yao kabisa. Mambo na kujali mambo ya Wakenya, hiyo mambo ilisaulika kabisa. Na ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa sababu
Kuna hadithi moja, kuna story moja nadhani nilishawahi kuonyesha ya Kilifi County vile vile, eneo la Magarini, Mhirini.
naam. Magarini. Niliona sana ile shule bana.
Umeona kitu cha kusikitisha sana kile.
Naam.
Kile kitu ni cha kusikitisha kusema ukweli. Kwa sababu gani? Iweje wanafunzi wadogo wanatumia vyoo ambavyo yani tuseme ni rahisi kupata maradhi.
Naam.
Yani vyoo vimejengwa na udongo. Madarasa yamejengwa na nyumba za udongo.
Isitoshe, katika pitapita zangu pale mitandaoni, Eric Omondi, yule mchekeshaji yule, alikuwa anafanya hii shughuli yake ya sisi kwa sisi.
Imetoboka toboka.
Kuna shule alikuwa ameijenga pale Turkana. Sasa akaenda kujenga, aliona tu kuna wanafunzi ambao wanasoma chini ya mti na yule mwalimu alikuwa anakazana pale kuwasomesha chini ya jua, kuna jua kali pale, kuna vumbi, alafu pia watoto wenyewe walikuwa wanakaa tu, yani kuwa na njaa sana kabisa pale. Eric Omondi akakimbia pale Turkana, kaunti ya Turkana, na akaenda akajenga nini? Akajenga darasa fulani.
Akajenga shule. Lakini nimesikia hiyo story imeleta controversy kiasi.
Amejenga darasa fulani pale, darasa nzuri kabisa, licha ni ya mabati, kwa sababu yani alikuwa anaona kabisa yani hesabu ya haraka haraka hapa namna hii namna hii, wacha nijenge tu yani kitu kama shed hivi safi. Akajenga lile darasa pale.
Na zile tuhuma ambazo anadaiwa kuwa alifanya mchango. Nakumbuka kuna video moja imetrend sana ya kuwa Eric Omondi alifanya mchango kwa ajili ya kujenga ile shule pale, lakini mwisho wa siku akajenga darasa la mabati la mabanda yani.
Naam. Sasa lile limejengwa hivyo, la mchango silijui, lakini sasa serikali ya kaunti ya Turkana ikaja ikabomoa lile darasa. Kisa na maana halijafika standards.
Wah. Bala.
Karibu nchini Kenya. Hiyo ripoti imetolewa na EACC na tunazingatia ama tunatarajia kwamba wafanye kitu, kwamba hawa magavana wachukuliwe hatua na uchunguzi ufanywe zaidi.
Tunatarajia wafanye kitu, hatua, kwa sababu kusema ukweli imefikia hatua ambayo yani unasikia kesi imetolewa ya uchunguzi ya waheshimiwa, lakini mwisho wa siku unasikia mambo yameisha, hujui mambo yameendaje.
Naam. Naam.
Kwa sababu yani unajua tukiangalia shughuli ambayo za kupambana na ufisadi, pia katika shughuli hiyo ya kupambana na ufisadi kuna ufisadi pia ndani yake. Kwa hivyo unapata kwamba kuna watuhumiwa wa kashfa za ufisadi wameshikwa kabisa, wamemulikwa, wananchi pale wanalia, lakini hakuna hatua yote imechukuliwa.
Hii ni kumaanisha kuwa pale pale kwenye hii hawa watu ambao hii tume ambayo inafuatilia mambo ya watu ambao wanafuja pesa kwenye serikali, wako katika ufisadi kiujumla, kuna mtu aonyesha hapo
Naam. Tume. Naam. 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 Huenda kukawa na mtu pale.
ndo yani ndo msema ndo yani ndo mkuu anatoa kauli ya mwisho, kauli yake ndo inatendewa.
Naam. Naam.
Ni kusema ukweli ama?
Ndio nasema kwamba katika tume hiyo, tume yenyewe inaweza fanya kazi vizuri, lakini sasa unajua tume yenyewe ni kushika tu hawa watu, kufanya kuandika ripoti na kuhakikisha kwamba ikiwa basi hawa ni watuhumiwa wa kashfa za ufisadi, tunapeleka zile faili wapi ama zile ripoti tunapeleka pale kwa DCI.
Oh.
Pale DCI sasa ndo wanaenda kuwakamata hawa watu.
Oh.
Pale kwa kuwakamata sasa ndo kuna shida. Kwa sababu sasa unapata kwamba hiyo shughuli haiendelei hadi mwisho.
Sasa kwa vile umebobea kwenye maswala kama haya, hii EACC ikipata, yani tuseme akipatikana EACC kwenye EACC, tuseme mheshimiwa mmoja amepatikana na makosa ya kweli, huwa inachukua hatua gani?
Naam. Naam. Naam.
Je, hatua yake inaweza kumtoa huyu mheshimiwa ama huyu gavana, huyu mteule, gavana wa hiyo kaunti iko na tuseme wana ile mamlaka ya kumtoa kwenye uongozi ama mpaka kupitiwe zile wanasema ni process.
Naam. Zile process za impeachment lazima zile process zipitishwe, kwa sababu unajua zile faili zimechukuliwa pale na EACC wamefanya uchunguzi, wamepeleka zile faili pale kwenye kwa DCI. Alafu sasa pale kwa DCI watamkamata huyu mtu na atafunguliwa mashtaka.
Oh.
Unapata? Akifunguliwa mashtaka sasa hapo hivyo bunge la seneti litachukua hatamu zake kuhakikisha kwamba pia vile vile wao wanafanya uchunguzi wao, alafu walete ripoti, alafu wapige ule uchanganuzi pale hapo hivyo ndani ya seneti. Alafu pia ikiwa basi huyu gavana atapatikana na hatia ni kwenda nyumbani. Unapata? Lakini pia kuna njia nyingine ambapo wale wawakilishi wadi wataona kwamba huyu gavana wao hafanyi kazi, amefanya kuwa na ubadhirifu wa fedha katika kaunti.
Hafanyi kazi.
Watapiga kura pale, watajadili hatima ya huyu gavana pale kwenye county assembly.
Oh.
Wakimaliza pale kwenye county assembly, ripoti hiyo sasa inaenda wapi? Kwenye bunge la seneti. After bunge la seneti ikiwa basi litampitisha, litakubaliana na county assembly kwamba huyu hafai kuwa ofisini kwa sababu ya so and so and so, itakuwa ni ameenda nyumbani.
Ameenda nyumbani. Kwa hivyo
Lakini sasa itakuwa kuna sarakasi pia zinafanyika pale.
hata bunge la kaunti linaweza kumtoa.
Bunge la kaunti ndio hapo ndio kunaanzia shughuli yoyote.
Shughuli inaanzia hapo.
Hapo ndio shughuli inaanzia.
Kazi kwenu.
Naam.
Kaunti ni 11. Na kila kaunti kuna wale wanaitwa ma MCA.
Naam.
Wana haki ya kufanya ya kutenda haki.
Ya kufanya ule uchunguzi zaidi.
Kwa sababu uchunguzi ushafanywa.
Naam.
Wanafanya uchunguzi gani tena? Kwa hivyo hatma ya wananchi iko mikononi mwao.
Naam.
Ni wao, ni wananchi ama ni magavana? Magavana wamefuja pesa, wananchi wanaumia. Nyinyi muko viongozi, nyinyi ndo mnatetea wananchi. Kazi kwenu, kazi kazi kwenu.
Kwao. Kwenu.
Je, mtatetea wananchi ama mtatetea waheshimiwa?
Naam. Basi I think hapo ndo tumefikia siku ya leo. Ikiwa basi una jambo lolote la kusema, weka hapo hivyo kwenye comment section. Ikiwa basi una swala lolote ambalo linahitaji kufanyiwa upekuzi, weka hapo hivyo kwenye comment section kama kawaida. Alafu sisi yani tutakuwa tukifanya kuchanganua kwa habari zote za kisiasa, swala ama swala yote ambayo yanahusu jamii, tutakuwa tukifanya hapa hivi ndani ya upekuzi.
Kwenye upekuzi.
Kwa hivyo usikose.
Wewe endelea kufuatilia, hakikisha umesubscribe, umetufuata kwenye mitandao yetu. Wanakufuata kama nani kwenye mitandao yetu?
TM Tobiko TM pale kwenye mtandao wa YouTube, ambapo utafuatilia kabisa pale. Like, comment and of course subscribe kwenye content pale. Alafu pale kwenye TikTok pia TM Tobiko 7, Instagram TM Tobiko, X TM Tobiko.
Mimi kama kawa kila mahali Dabaso Sultan utanipata.